Swali hili jibu lake namba moja, Young Africans inachotafuta ni wanachama wa klabu yake. Haitafuti wanachama wa tawi la Kariakoo, wanachama wa tawi la Yombo, wanachama sijui wa Mwanza mjini au Dodoma. Wanaotafutwa hapa ni wanachama wa klabu ya Young Africans. Kwa nini kwanza tuligawa umri? Yaani tulitengeneza kategori ya 18 35. Fikiri mwenezi Kindoki yuko hapa. Tukienda kwenye mfumo wetu wa wanachama, idadi kubwa ya watu ambao walikuwa wamejisajili ilikuwa inaanzia 35 kwenda juu. Namba kubwa ya watu ambao walikuwa wamejisajili kuwa wanachama wa klabu yetu Young Africans. Miaka 18 kuja 35 ilikuwa ni asilimia 12 ya wanachama zaidi ya elfu ngapi? Tumefika 80,000 sasa hivi eh? Asilimia 12 ndio ilikuwa ni vijana wa miaka 18 mpaka 35. Kwa hiyo sisi tulikuja kutengeneza motivation ya eneo hili ambalo kwanza ilikuwa limebaki nyuma sana. Na motivation hii tulianza kufanya research. Kwa nini hawa vijana wa 18 35 wanakuja kwa wingi viwanjani lakini hawapo kwenye mfumo wa kusupport klabu yao? A, hawana hela. B, hawajui mfumo. Shida iko wapi? Kwa nini hawa watu hawataki kujisajili kuwa wanachama wa klabu yao Young Africans? Tumefanya research tukagundua umri huu, yani wa hiyo 20 mpaka 35, huu ndio umri ambao watu wanakuwa wako resi kweli kwenye maisha. Watu wako resi mno, lakini ndio generation au ndio age ambayo watu wanaishi kwa tumaini. Yaani ndio umri huu watu ambao watu wanaamini kwenye kesho. Yaani kwamba bwana hii itakuwa sawa kesho. Unajua ukishafika miaka 40 kuanza kuamini kwenye kesho inakuwa kidogo mtihani. Lakini umri wa miaka 20 unaweza ukafanya jambo leo ukaamini utasahihisha kesho. Kwa hiyo ni age ya tumaini. Hasa hii age ya tumaini mara nyingi lazima uitengenezee mpango mkakati wa kuendana na spidi yao ambao wako nayo. Kwa hiyo tukasema hawa watu sisi tuwafikie, tusisubiri hawa watu watufikie, tuwafikie, tuwaendee kwenye maeneo ambao wanapatikana. Na wanapatikana wapi? Wapo sana kwenye digital platform. Na hii ni phase ya kwanza. Hii mlioiona ni phase ya kwanza. Hii Young Z tunataka tuitengeneze iende igawanyike, yani tuwe tuna Young Z wa Dar es Salaam peke yake, tuwe na Young Z wa Mwanza peke yake, tuwe na Young Z wa kila mkoa. Yaani tuwe na umoja wa vijana namna hiyo kwenye kila eneo ambalo wao wanaweza kufikika kwa namna yao. Sio kama unielewa eh? Sasa huyu mtu mwenye miaka 35 ambaye kigezo kimemkuta mwishoni kwamba atakiwa ajiunge leo, huyu ajue kwamba kwanza ataenjoy kwenye uzinduzi, ataenjoy. Ila ikifika mwakani sisi tutamtafutia tawi, yaani maeneo ambako anapatikana, kwa sababu ilikuwa na changamoto ya kujiunga, tutaanza kumpa elimu sasa, bwana, hapa ambako unaishi Salasala kuna tawi hili jirani, unaweza kujiunga nalo. Unampa elimu kwa sababu wote interest yetu ni kuisupport club kwa kuwa wanachama wa timu. Sasa huku Young Z slogan yao wanasema ujana hautaki stress, hakuna kubana kubana banwa, hakuna kubanwa banwa, ujana hautaki stress. Sasa huku ujana hautaki stress, usije kubana bana watu kama ongeza mzee mpili anaanza tena kutoa nahau semina. Huku anasema Young Z ujana hautaki stress, hakuna kubana banwa, acha watu wa enjoy. Kwa hiyo tunatengeneza umri ambao watu watakuja na idea za kusupport klabu yao. Lakini namba mbili, kwa hapo ulipogusia shekhe, nimekueleza kwamba age hii ni age ya tumaini, ni age ambayo inajengwa na hope. Sisi kama klabu ya Young Africans tunatambua umuhimu wa age hii, sio tu kwenye maendeleo ya klabu yetu, pia kwenye maendeleo ya taifa letu. Ndani ya tawi hili, one of the benefit ambayo wanaweza kuipata vijana wa kujiunga na tawi hili ni opportunities. Yaani huku patakuwa na fursa nyingi ambazo individuals zinaweza kukusaidia wewe kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Opportunity hatumaanishi kwamba tutagawa hela, ila tutafungua njia, tutakuonyesha fursa zilipo.
na wapi unaweza kupitia. Unaweza kuwa uko peke yako ndani ukawa una ndoto ya kuiendea, lakini mnapokuwa 10, mnapokuwa 20, 30, ndoto yako unawapa watu wengine nafasi ya kuifungua na kuongezea mawazo na kukupa njia. Kwa hiyo ni benefit kubwa ambayo vijana wajua mwenyewe hili tawi wataipata. Lakini muhimu hatutaki stress. Si ndio bwana mwenyekiti? Wewe umri tayari. Bodi anasumbua lakini umri. Na hii ndugu zangu waandishi wa habari, hawa wote ni wanachama wapya ujue hawa. Maana pale jana nimetangaza pakaibuka watu ambao wanataka kuhama matawi yao waje kwenye tawi hili. Mkurugenzi wa idara hii Ibrahim Samuel akablock huo mfumo. Yaani huwezi kuhama. Kama wewe uko Kimara Temboni kwa Jessica, uko hapo utoki. Yaani unakomana tawi lako. Na hili pia ni tawi ambalo ukishaingia kwa umri wako huwezi kuchomoka. Yaani humo. Kwa wale ambao walikuwa wanauliza maswali kwamba mimi nishajiunga tawi langu, nataka nihamie tawi langu, kaa hapo hapo. Huruhusiwi kuhama, mfumo huo umefungwa. Kaa na tawi lako, pambana nao likue. Nafikiri nimejibu vizuri eh. Tutapata wasaa wa kuelezea, nitakuwepo hapa kama mtu ana maswali mengine, twende kwa deep tuelezane. Na nyinyi waandishi pia mnaruhusiwa. Ni tawi la vijana la Yanga. Kuna maisha baada ya hii nani? Mimi nilikuwa huko huko ndugu zangu ni Isaya. Njooni hata watangaza lakini njooni. Kesho na kesho kutwa nimemaliza muda wangu wa usemaji. Wewe unafikiri injinia ataangalia wapi? Kwenye tawi. Tawi la vijana kuna nani huko? Sasa wewe jiweke mbali na mfumo. Wewe jiweke mbali na system. Jifanye kwamba oh, mimi sitaki kuonekana. Haya. Namaliza muda wangu, fursa na ukosa. Njooni kisirisiri bwana mwenyekiti, na mimi niongeze huko Young Z. Ili injinia akiwa anapitia majina yake anao vijana ambao tuko nao wa Yanga hawa hapa. Yupo humu ndani nani? Alhaji Mputa, sijui Mputa. Huyu naye tumfikirie. Kwa ni fursa kwa vijana wote wa Yanga umri wa miaka 20 mpaka 35 tujiunge. Uzinduzi tukishafika wanachama 500 rasmi. Yaani hapa kwenye usajili huo ukamilika 500, nitarudi hapa kuwatangazia uzinduzi utakuwa wapi, lini na tunakwenda vipi. Tutawaalika pia matawi mengine. Tuna matawi mengi mengi ambayo ni marafiki, tutawaalika tuje tuenjoy pamoja siku hiyo. Maana kwenye kisiwa, maana yake ukiwa huku tunaacha simu huku. Tunaacha simu zote kwenye kapu, tunavuka na boti letu. Hey.
What happened in Paris?
Stay in Paris. Asanteni sana ndugu zangu waandishi wa habari. Topita tulikuwa na ubunifu wa kutoa majina ya mechi kuwapa wachezaji. Ile mnakumbuka Max Day, Key Day, Pacome Day, Baka Day, Muda Day. Anauliza msimu huu vipi? Niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari, Young Africans ni kisima cha ubunifu. Ni kisima cha ubunifu. Hapa kwenye taasisi yetu tunao watu ambao ni vichwa kweli kweli, na tumekuja na aina nyingine kabisa tofauti kabisa. Tumeshafanya msimu ule na hatutaki kurudia rudia. Kurudia rudia mambo sio staili zetu. Sisi tunafanya, tunaweka historia, tunabuni kitu kingine, tunakwenda mbele. Kwa hiyo kuhusu majina ya wachezaji kupewa kwenye mechi, hiyo ilikuwa project ya last season. Msimu huu hamtasikia mechi ikipewa jina la mchezaji. Tumeshavuka hiyo hatua, tumeshaimaliza. Ifanya sana ikajirudia sana, mtaizoea, alafu mwisho wa siku itapoteza nguvu yake. Ile imeshakuwa historia, tumeshaiacha pale. Tunakuja kivingine, na kama ilivyoanza ile Max Day, tutakuja kuambia ubunifu wetu upoje. Mechi hii ya Jumamosi tumeiacha kwa sababu specific ni opening ceremony ya CAF Champions League. Hatutaki kuingiza na kitu kingine. Yaani sisi tunakwenda kuizindua hii michuano. Tunakwenda kufanya ufunguzi wa Champions League. Tumeiacha yenyewe opening ceremony ya michuano hii ili Afrika yote ije na enjoy siku ya Jumamosi. Lakini kwenye mechi zetu hii ni rasmi sasa nawatangazia, tutakuwa hatuna majina ya wachezaji. Ni ubunifu ambao tuliufanya msimu uliopita Na tuwachukue fursa hii kuwapongeza ndugu zangu waandishi wa habari kwa kuisapoti, na tumeshafunga faili hilo. Mechi ya mwisho ambayo tuliipa jina la watu ilikuwa ni Wazee Day, si ndio bwana eh? Wazee Day last season kwenye dabi tukapata supu nyingine. Namshukuru Mwenyezi Mungu tumefunga hilo jalada, halipo tena. Tunakuja na ubunifu mwingine kuwaonyesha kwamba sisi kama Young Africans tuna vijana wengi ambao ni vichwa, wanaweza kubuni vitu vingi kwa ajili ya maendeleo ya klabu yetu Young Africans. Nafikiri nimejibu swali lako vizuri kabisa. Swali la pili.